Yaani mimi kumwacha huyu kocha kwa sasa hivi tunachelewa. Sina kama ndugu mtangazaji, mambo mengine usinioji bwana. Tunachelewa na tumechelewa.
Mmechelewa.
Na tumechelewa na tunachelewa na tunapoteza muda.
Okay. Kwa nini?
Huyo itakuwa mapema tu kwao.
Mapema.
Mapema. Mimi nishaongea muda mrefu. Tutakuja kukumbukana mbele. Najua kuna baadhi ya washabiki wenzangu wana Yanga walini crush wengi, wengi walinisema vibaya, wakiona kama mimi nailipokea timu yangu, wengine wakasema mimi sio mshabiki wa Yanga, ni mamluki, lakini yote nilichukulia, unapokuwa unasema ukweli utakumbana na mambo changamoto nyingi.
Mengi.
Nili wote wanaosema ni wana Yanga wenzangu, ni sasa na wanangu, tunaenda barabara moja, au sio bwana?
Ndio.
Lakini kwa kocha huyu tumechelewa, ila tuna uwezo kuamua maamuzi sasa, sababu bado mapema.
Bado kumekucha.
Hiyo aende tu. Mimi msimamo wangu pale pale, aende tu.
Mmechelewa tu kumwacha.
Yaani aende tu. Mimi hata unioji usiku nilikuwa kuamka, bwana Folz nakwambia a foil ya kufungia chips huyu aende tu. Sielewi. Sijamuelewa mfumo, sijamuelewa ndio timu kucheza, sijamuelewa kwa lolote yani. Na sija kuongea kwa kocha yote, lakini kwa kocha huyu aende tu.
Kwa hata sasa hivi bora aondoke.
Aende.
Hata muda huu tunazungumza.
Aende kaka. Wewe unataka baki afanye nini kwao hapa?
Aendelee kufundisha timu.
Wapi? Timu gani inafundishika?
Aendelee kupiga vipigo.
Sasa wewe Pacome hapa, Pacome anaonekana mbovu kwa sababu ya ukocha. Tazama Pacome wa jana na huyo anachezesha na ukocha sawa?
Tofauti.
Sawa nakuuliza? Yule wa jana na huyo anachezeshwa na ukocha sawa?
Tofauti.
Sasa kuna nini sasa tuongee ukweli? Yule kule ana focus vipi? Huyu huko anashindwa kufocus vipi? Na kocha, makocha wote professional. Nini tatizo hapo?
Kwa hiyo ni wakati sahihi.
Yaani jana kaonyesha kabisa Pacome kule kama huko mimi sina kocha. Mfumo huo mbovu.
Ilo kaleka wazi.
Yaani huyo kule peke yake yani. Wewe jiulize timu mzima kaichezesha nani?
Zuzu.
Zuzu. Watu wapiga goli ngapi? 7. Hapa anakuja yeye ndo anakabidhiwa kama ndo, yani ukimkaba yeye timu imekufa. Huo mfumo. Wewe uliona mfumo wapi duniani?
Sawa sawa.
Hapo kikubwa tu bwana engineer Ali Arafati stuka.
Wasuke.
Wastuke, isifike ya mchunga.
Sawa sawa.
Yasije kutukuta ya mchunga hapana bwana Manji. Stukeni mapema. Hapo kocha hakuna. Yaani mtake msitake, mtakuja kukubali siku tumekandwa hata mechi mbili kwa haraka haraka, tena tumekandwa kipigo cha hatari, ndio mtajua kama sisi tunachoongea washabiki wenu ni kweli na hatubabaishi, kwa sababu mifumo ya makocha wote tunavokaa. Mfano mdogo nawatolea, anayekwenda kutazama mpira taifa na anayetazama kibandani, kibandani ana faidi zaidi aliyoenda taifa, japokuwa kule ni bora zaidi kwenda kuisupport timu, kwa sababu huku tuna slow motion tunaona. Kwa sasa tunaona kama pale kocha pale hakuna kitu. Japo lini leo Pacome na yumba?
Itoshe. Sijamuona.
Hakuna. Yaani kocha pale, yani kocha akija Yanga anaweza akafanyisha timu mazoezi papa pia akauliza yule pembeni nani yule? Akaamba yule Pacome.
Profesa.
Profesa wa mpira yule. Ah, yule basi take nimfundishe, mwacheni. Huyu kocha tu alikuja Yanga, huyu hapa kocha. Hana uwezo kwa Pacome. Fomasiala. Na ndio maana timu inamshinda muda mwingine.
Nyie mna Pacome, mna profesa kula na mwalimu.
Nani mwalimu?
Huku mna profesa kula na mwalimu.
Mwalimu gani?
Si mwalimu?
Ah, Kingida teni. Hamna mwalimu kule bwana wewe. Oh, maza jioni. Mimi nishakwambia bwana, homa za jioni hizo bwana wewe. Mechi hii kawika, mechi ijayo toa toa toa. Eti umfanisha Pacome sema ni mwalimu. Wewe si utakuwa mwanga kabisa, sio mchawi wewe. Wewe mwanga. Haki ya mama wewe mwanga.
Du.
Alimfanisha Pacome na mwalimu? Ah kaka, Israeli ya Tanzania hiyo.
Kumbe.
Yaani sasa wapigisha vita Tanzania apiga na vita na Israeli yani. Na sasa kusema Pacome na mwalimu, hakuna vitu kama hivyo. Serious hakuna.
Du.
Na unapata dhambi ndugu. Hadi leo unapata dhambi ile. Mimi nasema mpe hata sababu hata dhambi moja mtangazaji. Kwa akafanisha vitu vya ndani. Pacome na mwalimu kweli jamani? Hata nyie shabiki wa Simba, Pacome na mwalimu kweli? Profesa na mtu afundisha kindergarten yani huyo mwalimu huyo akisema mwalimu mimi nafananisha za sawa na mwalimu waupe. Waupe. Hapa kweli. Mwalimu waupe mimi nakubali.
Nakubali.
Aliyefeli la saba kaja kujifunza chorada tu huyu hapa sasa hivi naye anacheza mpira. Ah, achana bwana. Kwa tusimuumize sana huyu wa kwetu wa Bongo. Lakini wewe usifanishe na Pacome.
Pacome aachwe.
Mwacheni.
Zouzoua.
Ah, yule zaidi ya Zouzoua. Kwa sababu nikikumbuka katika swala la mpira miaka iliyopita, ukija huyo Zizou mwenyewe Zidane, au sio bwana? Ukitoka Zidane nani mwingine unaweza kumchukua? Yaani milaza yao yani. Zidane unamfuata nani mwingine? Hakuna kama Pacome. Ukitoka Zidane Pacome kwa Afrika hakuna.
Serious. Yaani kichomfanya wewe asitwage timu ya taifa ni unafiki tu ule wa Kiafrika tu. Kama kocha akifika pale, huyu nikimpa support huyu itakuwa hivi. Na kama ingekuwa muita tangia miaka miwili nyuma au mmoja, tusingekuwa nayo Yanga Pacome.
Kumbe.
Serious. Pacome mtu kaka.
Mtu aloso.
Yaani ndio maana kwamba lile chama la Yanga lile. Lile chama la Yanga kama linapata kocha aliyetulia kichwa, akaja akalishika lile chama, baba si, yani kwa hii Afrika timu ya kutufunga au tukana draw sisi unainyambua moja moja. Moja moja unanyambua pale uende Afrika Magharibi huko kutoka na nani? Au Al Ahly ya Misri waweza kubebwa bebwa hawa, waweza kutufunga kwa bahati mbaya kwa sababu wale kubebwa kwao sunna. Mwarabu kubebwa kwao sunna.
Ya, kumbe.
Sunna kwao. Na asipobebwa yule achukui kombe lolote Afrika. Sunna kwao. Na ndio maana unakuta
Kwa hata Berkane waliocheza na Simba ni kwamba walibebwa.
nani?
Berkane.
Kuna cheza na ndazi mwenzao bwana wewe. Mabebu wapi wewe? Wewe kombe limefanyika nyumbani kwako, chumbani kwako, kitanda chako, silaha yako, bunduki zako, alafu kombe linaondoka mikononi mwako. Na kwanza utaka kuja ile mechi yenyewe iliko bosi hakwenda Zanzibar.
Kweli.
Kwa sababu gani hakwenda? Kasha kula mzigo wake mapema huko. Wafi muhindi mjinga.
Sasa
Kawafanya hao baki wote mabogazi huko. Yeye kabali za mchezo huko, mimi siendi, mimi sifanyi hivi. Watu wanacheza na akili.
Yakini. Sasa Kichefuchefu, kwa kumalizia malizia sasa kwenye huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea la mwisho kuhusiana na huyu kocha mpya wa Yanga kutokea Madagascar. Ili kwako limekaaje kaje? Ni wakati sahihi kumwacha Romain Folz na kuingia kocha huyu hapa wa Madagascar? La mwisho la kumalizia.
Yaani mimi kumwacha huyo kocha kwa sasa hivi tunachelewa. Sina kama ndugu mtangazaji mambo mengine usinioji bwana. Tunachelewa na tumechelewa.
Mmechelewa.
Na tumechelewa na tunachelewa na tunapoteza muda.
Okay. Kwa nini?
Huyo itakuwa mapema tu kwao.
Mapema.
Mapema. Mimi nishaongea muda mrefu. Tutakuja kukumbukana mbele. Najua kuna baadhi ya washabiki wenzangu wana Yanga walini crush wengi, wengi walinisema vibaya, wakiona kama mimi nailipokea timu yangu, wengine wakasema mimi sio mshabiki wa Yanga, ni mamluki, lakini yote nilichukulia unapokuwa unasema ukweli utakumbana na mambo changamoto nyingi.
Mengi.
Nili wote wanaosema ni wana Yanga wenzangu, ni sasa na wanangu, tunaenda barabara moja, au sio bwana?
Ndio.
Lakini kwa kocha huyu tumechelewa, ila tuna uwezo kuamua maamuzi sasa, sababu bado mapema.
Bado kumekucha.
Hiyo aende tu. Mimi msimamo wangu pale pale, aende tu.
Mmechelewa tu kumwacha.
Yaani aende tu. Mimi hata unioji usiku nilikuwa kuamka, bwana Folz nakwambia a foil ya kufungia chips huyu aende tu. Sielewi. Sijamuelewa mfumo, sijamuelewa ndio timu kucheza, sijamuelewa kwa lolote yani. Na sija kuongea kwa kocha yote, lakini kwa kocha huyu aende tu.
Kwa hata sasa hivi bora aondoke.
Aende.
Hata muda huu tunazungumza.
Aende kaka. Wewe unataka baki afanye nini kwao hapa?
Aendelee kufundisha timu.
Wapi? Timu gani inafunishika?
Aendelee kupiga vipigo.
Sasa wewe Pacome hapa, Pacome anaonekana mbovu kwa sababu ya kocha. Tazama Pacome wa jana na huyo anachezesha na kocha sawa?
Tofauti.
Sawa nakuuliza? Yule wa jana na huyo anachezeshwa na kocha sawa?
Tofauti.
Sasa kuna nini sasa tuongee ukweli? Yule kule ana focus vipi? Huyu huko anashindwa kufocus vipi? Na kocha, makocha wote professional. Nini tatizo hapa?
Kwa hiyo ni wakati sahihi.
Yaani jana kaonyesha kabisa Pacome kule kama huko mimi sina kocha. Mfumo huo mbovu.
Ilo kaleka wazi.
Yaani huyo kule peke yake yani. Wewe jiulize timu mzima kaichezesha nani?
Zuzu.
Zuzu. Watu wapiga goli ngapi? 7. Hapa anakuja yeye ndo anakabidhiwa kama ndo, yani ukimkaba yeye timu imekufa. Huo mfumo. Wewe uliona mfumo wapi duniani?
Sawa sawa.
Hapo kikubwa tu bwana engineer Ali Arafati stuka.
Wasuke.
Astuke, isifike ya mchunga.
Sawa sawa.
Yasije kutukuta ya mchunga hapana bwana Manji. Stukeni mapema. Hapo kocha hakuna. Yaani mtake msitake, mtakuja kukubali siku tumekandwa hata mechi mbili kwa haraka haraka, tena tumekandwa kipigo cha hatari, ndio mtajua kama sisi tunachoongea washabiki wenu ni kweli na hatubabaishi, kwa sababu mifumo ya makocha wote tunavokaa. Mfano mdogo nawatolea, anayekwenda kutazama mpira taifa na anayetazama kibandani, kibandani ana faidi zaidi aliyoenda taifa, japokuwa kule ni bora zaidi kwenda kuisupport timu, kwa sababu huku tuna slow motion tunaona. Kwa sasa tunaona kama pale kocha pale hakuna kitu.
Itoshe.
Japokuwa nyewe mnamlipa sawa, mtasema wewe lenu subiri wakute ndio mtatujua vizuri.
Sasa bwana Kichefuchefu, shukrani sana.
Mimi nashukuru na ndugu mtangazaji, wale wote walioamka kwa afya njema, Mungu aendelee kuwapa afya njema.
Sasa.
Wale wote walikuwa vitandani wanaumwa, Mungu awajalie wapate nafuu wainuke, na wale wote ambao akili zao zimevurugwa vurugwa, Mungu aweke sawa zikae sawa, na wote tujitambue, tutafute maisha, tutafute pesa. Tukutane Taifa.